Akizungumza kwa niaba ya wenzake mara baada ya kufanyika kwa zoezi la usafi katika kisiwa hicho, Didas Rondas amesema kuwa huduma ya choo katika maeneo hayo ni muhimu ili kuepusha uchafu wa mazingira kwa baadhi ya watu kujisaidia katika maeneo yenye vichaka.
Ujio wa serikali, waziri kwa hapa kisiwani kwetu, nafikiri kwa kuna ukija ukaachana swala zima la utalii, nafikiri na bado palikuwa na changamoto ya mazingira rafiki. Nikisema mazingira rafiki ni kuanzia kuna vitu vya muhimu sana. Kama huku unakuta choo vyoo hamna. Umeona? Vyoo hamna. Unakuta wenye vyoo ni wale kampuni ya Safari Blue. Lakini sasa wageni wote hawawezi kwenda kule. Huku kuna kampuni tofauti tofauti. Ukiachia Safari Blue kuna wengine wanaotoka huko wapapasi sio nini. Wakituandalia mazingira mazuri, usafi kama jinsi ambavyo wamekuja kuhamasisha usafi, basi watutengenezeni na mazingira. Wasiangalie usafi tu kopo limetupwa hapo. Waangalie na mahitaji muhimu kama vyoo.
Ametaka wale wote wanaotaka kwenda kufanya biashara katika kisiwa hicho kuhakikisha wanalinda maadili ya wakazi wa eneo hilo kutokana na baadhi ya watu kupoteza mwelekeo wa kimaisha kwa kufuata tamaduni za kigeni.
Kitu cha kwanza ni mtu tu unavyoangalia kwenye mind yako, ni kitu gani unachotaka. Wewe unataka uwe nani kwenye maisha. Ukishatambua hilo, nafikiri ukija utasimamia kwenye misingi yako ambayo ni mizuri. Utakachokipata utajua utakitumiaje, utajua utakimeki vipi mpaka ufike wewe unayemtaka. Umeona? Wengi sana nafikiri kuiga ile tabia, umeona? Unajua kila wageni wanavyokuja wanakuja na kacha zao watu. Umeona? Tamaduni zao. Tukija kuangalia sisi tuna tamaduni zetu. Lakini sema ukisema unaiga tamaduni zao, unaiga mtu mgeni huyo leo umeona anakuja leo, kesho anaondoka, kaiga jinsi atakavyokuwa anaishi yeye. Ndivyo hivyo tutafika stage tunaingia kwenye matumizi ambayo ni mabaya, tunatoka kwenye maadili, tunatumia vitu vingine ambavyo sio vizuri na ni haramu.
Kwa upande wake, mfanyabiashara wa kisiwa hicho Khadija Musa Mohamed ameiomba serikali kufanya bidii katika kuimarisha visiwa vya kitalii kutokana na biashara ya utalii kuwa ni tegemeo katika visiwa vya Unguja na Pemba.
Cha kufanya kwa serikali inabidi wakiboreshe hichi kisiwa kipendeze, ili kiwe kisafi, kwa sababu kama kisiwa kitakuwa kichafu na mtalii hatopendezewa kuja katika mazingira machafu. Kwa hiyo isiwe leo tu kuja huku kisiwani kuja kufanya zoezi la usafi, iwe endelevu ili waje wao na sisi huku wafanyabiashara tushirikiane tufanye usafi ili kisiwa chetu kiwe kisafi kipendeze, watalii wapate kuja.
Suala la kuwepo miundombinu katika maeneo ya biashara ni muhimu katika kuwawezesha wafanyabiashara kufanya biashara zao kwa ufanisi na wateja kupata mahitaji yao bila ya usumbufu. Khadija Maulidi, ZCTV Habari.